La pili la mwisho, Mheshimiwa Rais, mimi ni mpenzi mkubwa wa Taifa Stars. Nimeumia na matokeo ya Senegal. Na kwa kweli mpaka dakika hii moyo wangu una maumivu makubwa sana. Lakini kilichoniuma kikubwa zaidi ni watu kuwabeza wachezaji wa Taifa Stars ambao wameipa heshima nchi hii kwa miaka 39 kuingia AFCON. Leo wameonekana hawana afya njema, leo wanaonekana hawana chochote kile, hawana uongozi mzuri. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, jambo hili limeniuma sana. Hatuwezi kuwa na taifa watu wakikosea au wakishindwa kupata ushindi kidogo tunawabeza usiku na mchana. Tunajiuliza sisi tumetoa mchango gani kwa mafanikio hayo waliyopata. Vijana hao walikata tamaa kabisa. Na nimeongea nao jana usiku Mheshimiwa Rais, hata leo asubuhi nimeongea na Captain Samatta na nimewaambia ya kwamba tumuonyeshe Mheshimiwa Rais ya kwamba tuko pamoja naye, kwamba hata kama tumedondoka na Senegal lakini tunanyanyuka na ndugu zetu wa Kenya, lazima watakiona. Na Mheshimiwa Rais amenihakikishia ya kwamba kwa sababu mchezo na mpira wa Afrika Mashariki tunajuana, wa Kenya wale hawatoki. Nilikuwa natamani kuomba kibali angalau niende tu kule kambini, lakini ikikupendeza Mheshimiwa Rais utajua mwenyewe utakavyoamua, ila na kuhakikishia ya kwamba Wakenya hawatoki, kwa sababu nawajua vijana, najua shauku waliokuwa nayo, na sisi ni kwa mara ya kwanza miaka 39 hatuwezi kubeza haya mafanikio. Nilikuwa najisikia fahari sana Mheshimiwa Rais, kule vyombo vyote vya habari vinatangaza juu ya Tanzania, vinatangaza juu ya habari ya uwepo wako, namna ulivyoweza kuwapata viwanja, namna ulivyokuwa na furaha. Lakini leo eti tunasema hawana lolote, hawana lishe. Maneno haya ya kukatana tamaa hayana tija. Mheshimiwa Rais, nakushukuru tena, najua wewe ni mpenzi mkubwa wa mpira. Neno lako la kuwatia moyo vijana hawa litaongeza hamasa kubwa sana na chachu. Ikikupendeza pia nikashiriki pamoja nao. Asante Mheshimiwa Rais.